Guys, na venye imekuwa hivi, msichana anajituma sana, amekuja kuona bwana yake juu hivi tunajua tuelezea pale, amekuwa Isiolo na sio Isiolo tu, yeye huwa anatembea kila counties juu ile kazi anafanyia, ile kampuni anafanyia kazi iko na branches all over Kenya. Sasa akaomba leave kuja angalie bwana yake, na imefanyika guys, nimejionea mimi, nikaona ni vizuri juu Ivy alikuwa amenitafuta kuja nimsaidie. Nikaona si vizuri ati nimetoka hivyo hujapata solution, kwani vizuri mi nirudi hapo kwa hiyo boma nitake kujua mbona huyu jamaa despite ya hivi kumfanyia kila kitu, jamaa amemfungulia job, jamaa amemlipia rent na vitu kama hizo, mbona akachukua huu mrembo huyo dem, hata si mrembo, anakaa changiri huyo, anakaa tu guna, anarusha tu miguu kila mahali, eh? Nikashindwa, hey, hata kama sisi wanaume mbona saa zingine hatufikiria kufanya mambo zingine? Juu Ivy ni kademu kametulia, hakana maneno, ako kazi, analisha mwanaume mzima, lakini jamaa na yeye sijui ni jia kutu dry spell, anachukua tu jangili analeta hapa kwa nyumba. Ah, nikaona si fiti man, kasema lazima nirudi hapo na tuweze kuongea na Ivy, maybe tuweze kuongea na hiyo Charity, maybe tutasaidiana. So guys, ni kama ni director wangu, itabidi tumeingia kwa hiyo nyumba, sijui kama utafunguliwa ama itakuwaje, lakini sisi hatuna ubaya, sisi hatuna ubaya, naomba tu tufunguliwe na tuweze kuongea na wao mawili matatu, na ikiwa hivyo najua takuwa tumetengeneza hii familia. So director, acha sijui kama atafungulia nyumba hao ama iko hapa. Mambo
Oh. Ni nini tena?
Charity.
Eh, ni mimi.
Sasa sisi tumeonelea pia tu sijue hao jamaa wako mwenye mmepelekana yeye,
Eh, sasa simuingie basi mjue.
lakini hakuna fujo, si ndio?
Ah, tuko tu sawa, tuko sawa.
Kwa tu sawa.
Mm, tuko sawa.
Kama uko kwa bed.
Ah, tuko kwa bed.
Oh.
Tumekaa tu kwa kiti tunaongea.
Oh, mna medi?
Mm.
Okay.
Karibuni.
Asante.
Watu wako wamerudi tena.
Unakuja kufanya nini tena?
Tusikie unatakaje?
Mr. John, uko aje bado kiongozi?
Yes. Mimi niko fiti.
Uko poa?
Eh, mama tu nilikuwa natengenezea mama tu vitu twake hapa hivi tulikatika.
Aha.
Kuna event ingine tulikuwa tumeenda huko hivyo wakati juzi simu ilikuwa imepotea huko job. So akaenda kunichukulia stuff fulani kakatika.
Mhm. Mm.
Sasa ndio maana umenipata niko busy.
Oh, unamshughulikia?
Juu ya weather kuna joto sana nikaamua tu tukaongea tu kidogo nimtengenezee kakitu kake.
Aha. Oh, okay. Wa?
Unaweza kaa hapa.
So,
Kuja tukae hapa jumia. Actually, I'm not comfortable over there.
mhm.
Sawa, unaweza kaa hapo tu.
Oh, mimi naweza kaa hapa.
Ah, wewe unaweza kaa tu place yote.
Kinaweza wachia kama mic ndio at least tuweze kusikizana tukiongea. Okay.
Sawa.
So, mi niko hapa na nimeonelea ni vizuri nikuje nijue kwa nini uliamua kuchukua Charity despite Ivy mke wako mwenye umesoma na yeye, umekuwa mkihasu na yeye, ukapata mtoto na yeye, ukamrusha nje, ukachukua huyu.
Mm. Mm.
Nini nichangia hiyo?
Kitu ilichangia kitu kwanza, unajua alipata job mbali, so venye alipata job tukaagree juu pale hivyo tulikuwa financially stable.
Aha.
Mwambia babe, itabidi tu wewe umeenda kazi, wacha mimi nibakie na mtoi.
Mhm. Mm.
Lakini zile shughuli za hapa na pale pale na hapa na pale, saa zingine nataka kwenda kuendea stock ya shop na mtoi niko naye ananisumbua, so saa zingine namwacha huko job.
Mhm. Mm.
Huyu madam kwa nileteaga food anisaidia saa zingine time niko na stress ananipea advice, saa zingine anachill na hiyo mtoi.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Mimi kakaanga hivi, kuna siku kwa tumechill na yeye hapo, akaniambia kitu ikaniguza.
Mm. Mhm.
Sasa juu yule mwingine ako mbali na bado ananisaidia kukaa na mtoi, nikaona tu acha tu move on na yeye.
Mhm. Mm. Okay.
Yeah.
Na sasa Madam Charity,
Yes.
jamaa ameeleza vizuri, Wenye mlipatana. Ulikuwa customer wako ampelekea food pale.
Na alafu mimi na Eva tulikuwa marafiki shule pia. But sasa Eva anadhaningi kukuwa independent ndio kila kitu. Like yeye anatakanga afanye job, apate pesa and all that. Anasahau kuna mtoto na pia kuna bwana. At first mimi nilikuwa naifanya kama kumsaidia. Juu unaona huyu bwanake, of course hata kama tumeoana na mtu, kuna life nje ya sisi. Of course ako na familia pia inamtegemea. Despite that vitu za home zenye zinaendelea, kuna mambo zingine pia ako nazo. Sasa mimi nilikuwa akikuja na mimi manze mama ananisumbua and all that, sasa mimi namsaidia ku clear mind na pia namwangalia mtoto, nakuja nikiwa off nampikia, nafua, naangalia huyo mtoto wao, huyo mwenye mtoto wao. Sasa mimi nijaribu kuongea na Eva nikamwambia, Eva, si hata like juu mko na job wewe na bwanako, si uache tu hiyo job ukuje ukae na bwanako na mtoi. At least mtoto akuwa karibu na wewe, utaweza kumwangalia vizuri as a mother na kumpeleka nga therapy and all that. Akaniambia pana, unajua lazima nitafute pesa, lazima nikuwe na pesa, wanaume bila pesa hawezi keep mwanaume. Mimi am like, akaniambia yeye aliniambia, Eva aliniambia, Charity, wewe niangaliliange hawa watu vizuri. Mimi am like okay. So nilikuwa nakuja nawaletea food kama hawajapika mimi najikata. Alafu siku zingine nikaanza kulala and all that. Sisi wote ni binadamu. Tukapata tumeanza kupendana and all that. Was like let me try this. And then huyo mtoto like pesa za kuenda therapy and all that, yani vitu zikaanza kuwa mob. Mimi niko busy, haendi therapy, ameanza kukauka tena, like unajua alikuwa pia kwa wheelchair.
Converse.
Sasa ako tu like mimi hata nilikuwa nashangaa. So mtu mwenye hata tulizia mtoto tukimpigia simu alituambia huyu mtoto atampeleka hosi na amtengeneze. Like couples wenye tulizia huyo mtoto ni watu walikuwa wanadai mtoto. Cheti tulimtupa. Tuliuza kwa couples walikuwa wanataka mtoto for long time hawakuwa wamepata. Wakatuambia atatupatia dona. Mimi nikaona ni vizuri juu hata huyu mtoto atatengenezwa. Hivyo ndo mimi tulifanya na akatupatia deposit ya 500,000. Ilikuwa 50,000.
We, na sasa wewe Charity, mbona uamue kufanya hivyo mtoto wenyewe? Na ni kwanza rafiki yako.
Okay, mimi niliona atasaidiwa first, niliona atasaidiwa. Huyu mtoto hajakuwa akienda therapy. Amekuwa pia mimi akinipatia stress, pia mimi naogopa kukaa naye. In case kitu imfanyikie nani ataulizwa? Si ni mimi. Like Charity atakuja, Charity, Charity, Charity wewe ndio umekuwa na mtoto wangu, Eva ndo atakuja kuniambia. And I'm like si hawa wanataka mtoto na wako na pesa. Of course watampeleka therapy. Mtoto atakuwa sawa juu si eti hawezi tibiwa. Mtoto anaweza tibiwa na apone.
Lakini huyu mama wake mtoto alituelezea mtoto alikuwa analipia therapy. Hadi mtoto alikuwa sijui shule.
Yeye alikuwa shule.
Then how comes hii story tena imekuwa converted atoto hakuwa anaenda therapy?
Okay, yako unajua kwa nini hakuwa anaenda? Bwanake ako busy, mimi am busy. Hata mtoto sometimes kumwendea shule inakuwa kazi. Unaona? Sasa mimi niko na ni heri huyo mtoto akae na watu juu mimi najua kwenye yako. Ako Kisumu najua kwenye yako. Hata akitaka kumuona naweza hata ampeleka amuone. Hao watu walimchukua na wanamkalisha vizuri. Akitaka anaweza enda aone mtoto wake na akitaka kupewa mtoto wake arudishe pesa apewe mtoto wake.
So nafaa arudishe pesa ndio apewe mtoto wake.
Si hata tukua tumepewa pesa zote.
Na mbona arudishe pesa kama hujachukua pesa yote?
Si arudishe hiyo 50. Apewe mtoto basi. Naende akae naye vizuri. Juu hata kusema ukweli huyo nani Eva anatupatia mzigo ingine kubwa. Mtoto akiwa hivyo na disability hufai kumwacha. Yeye anaangalia pesa over mtoto. Juu hata angekaa kwa job yao ingempatia pesa kupeleka mtoto therapy na kufanya hizo vitu zote. Si kila wakati pesa. Wakati mwingine una overlook.
Lakini unajua mtoto alikuwa amesikizana na babake mtoto. Si ndio? Huyu jamaa John.
Yes.
Wewe mtoto, sio umesikizana na nani na hivi.
Lakini kazi ilikuwa mingi.
So okay, nataka John nielezee. Huyu Charity ndiye aliconvince muuze mtoto ama mtoto anasema muuze?
Ni mimi nilisema tuuze mtoto.
Ni yeye alisema tuuze mtoto.
Nilimwambia juu mtoto anatusumbua. Wewe uko job? Mimi niko job. Na nikapata mimi kwanza hata ndo nilitafuta watu walikuja wakaniambia kwanza mnanga mtoto, naweza taka mtoto wako na disability, akasema yeye mtoto yote yule tunataka. Nikamwambia kuna mtoto najua kwa mahali, akaniambia atanipatia pesa fulani. Nikakuja nikamwambia, nikamwambia John, John tunatesa huyu mtoto. Mimi niko job. Wewe uko job, unafaa uende ukaangalie hizo vitu za nani? Za
Kidogo. Tena nikipigia mama yake simu hashiki.
Mama yake nani?
Mama ya nani? Bravin. Nikimpigia simu Ashiki, ameshikana, ameshikana, ameshikana.
Sasa wewe hivi.
So mimi nikakaga chini, mara kwanza nilimpigia wiki ashiki, ashiki. Nikakaa chini nikakuja nikaelezea.
Charity. Charity akaniambiaje, the only solution ni moja. Jua anajua tunataka mtoto, tumuuze.
Na ukakubali kama baba mzazi?
Eh. Si mama yake ako mbali. Eh, mimi ndio ako karibu. Na unasema wasili nasema asiyekuwepo kuna lake. Eh, so mimi nikachukua Charity.
Ukachukua?
Charity. Sasa ndio maana tulimuuza, lakini si umesikia Charity amesema aje? Ivy akitaka mtoto arudishe 50.
Achukua mtoto wake.
Mtoto atapata. Juu tulimake agreement. Hata kuna Charity, zile documents wale watu walisaini uliweka wapi?
Ziko pale chini.
Ziko hapo. Kama unataka hadi wewe unaweza onyeshwa.
Acha nikuonyeshe documents.
Aha. Senye mlisign mkiuza mtoto.
Eh, tulisaini. Hebu msaidie nazo. Hizo document.
Ndio hizi.
Yaani bro, uko na guts za kutoa mpaka documents. Zenye mliuza mtoto kwake.
Eh.
Aha. Naona hii ni kwani mliuzia nini? Organization fulani najiita Tropical
Si ndio?
Eh.
Organization. Wananunuanga watoto wao. Wanawapeleka wapi after hapo?
Si wananunuanga watoto wenye wako na nini, wanawatengeneza, wanawafunza and then in the future wanakuja kuwa repay.
Sasa kuwalipia aje? Okay, benefit yao ni nini sasa?
Si wao ni kama tu charity fulani na inachukuanga tu watoto.
Unajua mimi najua charity zenyewe mnapeleka tu mtoto nakaa tu huko bila kuuza.
Hii like alitupatia dojo
Kama children's home ni nini? We.
Sasa tunaona tumesign. Amesema mtoto pia mkitaka
Yaani kulikuwa mpaka na granta. So
pia medical bills za huyo mtoto zenye zinalipangwa kila month ndio hizi. Kila mwezi tunatumia ngo vitu zenye anapeleka nazo usi kila time.
So bado mnafuatilia mtoto ndio mpate pesa yenu.
Si ati tumemtupa kabisa.
Eh.
Ni venye hatukuwa na uwezo wa kumwangalia sisi juu we mimi nataka pesa, niko busy na siwezi kaa na huyo mtoto. Unaona? Kama mama yake mwenyewe anaona tafute pesa, mimi nitakaa hapa kwa nyumba nikae na mtoto na mama yake ako kazi aje. Na pia mimi nataka pesa.
Lakini wewe mbona kuja kwa nyumba iko na mtoto?
Ati nikuje sijui hiyo ni beshte yangu alikuwa ameniambia nimwangalilie mtoto. Eh. Hata ukiuliza Eva nilikuwa nimetry kuongea naye kuhusu mambo ya huyu mtoto. Eh, akaniambia babake atamwangalia. Yeye angalie side ya bwanake, anaangalia side yake venye hata benefit.
Nani sasa? Eva.
Eh, like namwambia angalie mtoto, anasema bwana ataangalia. Pia bwana ako na shughuli mingi za kufanya.
Lakini nasikia mtoto ni wao wakiwa wawili.
Na si ndio? Mimi sikatai mtoto ni wao, but mimi nilikuwa nimemuuliza, uko comfortable? Ulikuwa comfortable kwa chuo mtoto? Akaniambia mimi kusema kweli sikuwa comfortable. Kitu ilifanya ni achie huyu mtoto ni juu sikuwa na job. Nimefanya engineering but sikukuwa na kazi. Nilikuwa naangalia bibi yangu anisaidie.
Okay. Lakini ba nani unaongea kama unaongea uongo.
Ni ukweli.
Juu hii agreement venye imeandikwa hapa, mtoto ako Kawangware. Ndio branch kwao iko. Kulingana.
Hiyo sio branch main, main iko Kisumu.
Niko Kisumu.
Eh, hii hata imefunguliwa last year tu.
Aha. So mtoto ako Kisumu. So
Mtoto ako Kisumu.
Eh, si hata unaona hata kuna namba unaweza piga hapa uconfirm hizi namba. Kwanza hii na hii na hii iko hapa chini. Hii.
bro, sasa
Uamini wewe?
Alafu fungua hapa nikuonyeshe, fungua hivi.
Sasa huyu ndiye bibi bro, huyu.
Acha nikuonyeshe, fungua
Kabisa. Eh.
Eh?
hivi.
Huyu ndiye bibi sasa huyu.
Fungua hivi.
Eh, hiyo ndio bibi.
Kai.
Acha nikuonyeshe ingine.
Bro jihurumi.
Unaona? Hebu soma hapa. Unaona hapa?
Mbona nijihurumie?
Aha.
Unaona hapa hivi? Si unaona? Hapa imeandikwa, imepeanwa namba hapa chini na hapa pia.
Na mkaambiwa if you get another child you can bring it here.
Uko na wako utupe tupeleke.
You can just make a call. Eh.
At our number, our branch numbers are there.
Ni call moja tu tunapiga.
Na our branch mingi kuna Kawangware,
Eh, ndo hizi, ndo hizi. Hata unaweza ziview hapa juu ndo hizi.
kuna Roysambu.
Ndo hizi pia zingine hizi hapa juu. Hapa. Zote.
Kai, sister.
Ndo hizi. Mimi ni mzuri si kumpea sumu nikamuua.
Hata wewe nikuulize swali rahisi, hadi ukipatana mali kama hii unaweza acha. Na hiyo
Okay.
Okay.
mwingine ako mbali.
Okay, siwezi acha.
Obvious.
Lakini unafaa uangalie bro mwenye unataka kutembea na yeye.
Sio issue.
Mimi nampeanga kila kitu, hadi pesa.
Kila kitu.
Eh.
Na namwangalia mentally, si kumwangalia tu financially peke yake.
Wewe unaona kwanza venye niko.
Eh.
Na bado ile side nyingine unamwangalia.
Unajua hata ngoja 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 ngoja.
Ile side nyingine pia.
Pia ananiangalia na pia mimi namwangalia. Tunaangaliana.
Masaji nikuja nimechoka. Unaona kama aka ka injury kako hapa hivi. Yeye ndo alinitibu, aliniambia je babe usiende job. Wewe chill kwa nyumba. Nitaku. I will cater for everything.
So bro, nikuulize.
Eh.
Huoni shida ya mtoto wako akiuzwa?
Na kwanza haikuwa idea yako, ilikuwa idea yake.
But mimi ndio nika hiyo ni idea yake, mimi ndio nikaa chini. Kwanza venye nilifikiria hiyo maneno, nikaonaje, nikamuuliza. Mimi ndio nilikuja na idea, akaniambia jiko sawa. Sasa nikuulize hadi kama ni wewe. For example, uko na mifugo, unapea chakula hapo hivyo. Sasa mtoto utampea chakula kama umbo? Hiyo hadi Mungu anaona hiyo ni makosa. Sasa venye nilimuuliza akaniambia juu kuna watu wanajua atamsaidia. Acha tupeane huko mtoto.
Tunatesa mtoto.
Eh, hakuna haja tumtese.
Juu kila mtu ako busy. Mtoto akitoka shule hajachukuliwa, amejukunia huko shule na hata hajui kutembea kwa hata mtoto mwenyewe alikuwa anateseka. Na kama Eva angekuwa sasa venye anasema sijui nini, angetoka hiyo kazi akuja kae kwa hiyo duka yao na bwanake. Huyu bwanake atafute job nyingine juu of course angepata, amesoma, si ndio?
Oh yes. Eh. Niko na madigrii, niko na kila kitu.
Angepata job. Eva akae hapo akiangalia mtoto wake, ana make sure mtoto ameenda therapy, mtoto amekula vizuri, chakula zinaongezea calcium, sijui nini nini, hizo vitu zote amefanya. Hivyo ndo angefanya.
Okay. So
Nikuulize. Unaona hadi venye mtoto venye tulimpeana hivyo, kalifurahia, akatufanyia hivi ama aje mamake. Kalitufanyia hivi, kalifurahia.
Sikia.
Juu kama hadi wewe nikuulize.
Mtoto alikuwa by the way alikuwa disabled aje, alikuwa kiwete,
Eh,
Okay, hakukuwa anatembea, miguu zake zilikuwa like
alikuwa
miguu zilikuwa weak.
miguu
Eh, mifupa yake iko.
Alikuwa anasimama peke yake.
angeweza kusimama peke yake. Na alikuwa anakaa hivi shingo.
Sisi nakuhurumia, bro, nakuhurumia. Wewe umewa shetani wewe.
Ayo si shetani. Mbona kwa shetani?
Ama amekutoa kutu mpaka uone kama ako na shida.
Ah, ah, kila kitu iko sawa tu.
Amekunyonga mpaka umeoga mpaka mawazo.
Ah, bado. Unaona hata sasa tuko na plan ya kwenda kuangusha apartment huko hivyo Nairobi. Hapo hivyo City Cabanas. Kuna hizo program. Babe, zile document uliweka wapi?
We bro uko brainwashed man.
Mbona?
Haujielewi.
Mbona?
Tulikuwa tunaenda vizuri.
Tuliuza mtoto.
Tulikuwa tumeendelea vizuri lakini bro. Okay. Sisi nikuulize, in 5 years to come mnajiona wapi? Na huyu bibi wako.
Mbona? Si ni mjamzito? Sasa akisha deliver huyo mtoto mwingine tutaraise. Mimi na yeye.
Hamtauza huyo.
Ah, huyo hatutauza. Majaliwa ya Mwenyezi Mungu akitokea tu vizuri. Ah, hiyo naye hatuwezi uza. Damu yangu.
Na sister, na what if?
Eh.
Kwani wewe mwingine hakuwa damu yako?
Ilikuwa bado damu yangu, lakini venye mama yake hakuwa anamjali.
Oh. Okay, mimi wangu nitajali.
Hiyo lazima atajaliwa.
Okay, na what if upate, unajua Mungu ni wa kubalance kila kitu.
Nipate kiwete?
Eh.
Hamna shida, mimi nitaangalia. Mimi sitaenda kazi nyingine, nitamwangalia.
Unajua wewe unaona Eva alienda wapi?
Utauza wako.
Alienda Isiolo.
Wangu oh.
Sasa venye alienda hivyo Isiolo, nikimpigia simu ashiki ashiki. Sasa yeye kananionyesha aje anataka kuongea na simu. Sasa unajua sita nikimpia huyu kanafanya hivi sitaki. Hadi ulikuwa unafika mahali huyu akikaekeka chakula hataki. Mimi unajua nimekuja nimechoka. Huyu ndio msaidizi kama amekataa chakula yake. Hadi wewe nikuulize umetoka kazi late, umechoka. Utaenda kuangalia mtoto utauliza tu alikula vizuri na akalala. So tukaa kumuuza tu.
Ndivyo, tumemaliza, mimi nasikia kulala.
We. So msema mtoka kwa Kisumu.
Ndio hizo documents, ndio hizo namba, mkitaka lipeni
Eh.
So what anaweza hizi documents nipelekee maybe Ivy nikizampata.
50. Mpelekee, mpelekee, atapata mtoto wake.
Mpeleke.
Hata ni mzuri, sikuua mtoto wake, sikumpea sumu. Nilimwekea mtoto vizuri, juu hataki kuweka mtoto wake vizuri.
Okay. Sawa basi kama umesema ni hivyo, lakini bro, jichunge mwenye unakaa naye kwa hii nyumba.
Ni hivyo.
Mbona?
Jichunge sana. I'm giving you a free advice as your brother.
Okay, mi nakuanga mpole, hata sinanga mambo mingi by the way.
Wewe ni mpole, hata mimi naona ni mpole.
Mama ananga issue.
Hata mimi na
Wewe tu maybe ama uko na issue wewe.
Mi
Unajua wewe ni wewe na mimi ni
Okay.
unajua mi najijua sinanga mambo mingi, hata sipendi vita, unajua hata sipendi.
mimi. Wewe ndio uko na issue. Angalia, angalia. Kila kitu iko sawa. Wewe kama uko na issue wewe ni wewe, hiyo issue ni yako. Mimi sina issue, si hatuna issue.
Okay. Ni sawa.
Kila kitu iko sorted.
Sasa mimi natawaambiaje?
Eh.
Nimewachia Mungu
Au situachie Mungu.
Mbona tuachie Mungu?
na Mungu awalinde.
Mungu ametulinda hizo siku zote. Hata ile siku wakati mtoto tulimpea akienda Kisumu, alilindwa na Mungu akafika salama.
Usituachie Mungu, enda tu na Mungu juu si tuko tu sawa. Wewe tuenda tu na yeye. Asante.
Mko tu sawa.
Tuko tu sawa.
Nikuulize, unatuachia kwani ulikuwa umembeba mahali?
Acha tuende na yeye.
Sasa brother, nimekuambia uko brainwashed, lakini yote iko sawa.
Ah, wewe tu wewe hiyo ni yako.
Nilitumia sabuni ya Geisha kuosha akili yake. Unajua ilikuwa kidogo.
Oh, ushamuosha tayari. And you approved that.
Kabisa.
Bro, imekuwa approved.
Kabisa. Ngoja, ama ulikuwa na document unataka kusaini?
Hakuna. Hizi tapelekea hivi na kutoka hapo atashika venye atatafuta mtoto wake kutoka hapo.
Wewe pelekea tu.
Sawa, atamtafuta na atampata. Good luck guys.
Thank you for your time.
Bye.
Nisaidie tu mic yangu. Hii hata ningesahau.
Chukua, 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 chukua.
Ah, wacha tena.
Acha tu nitamtolea, unajua?
Eh, anaweza unajua venye nilionanga kuwa na vile siku nyingine tabia yake ikunifurahisha mimi.
Ah, mimi nichukua of course.
Okay.
Eh.
Sawa sawa, asanteni na Mungu awabariki sana.
Sawa. Safiri salama.
Sawa, na Mungu awasaidie msahau huku kwetu. Like msiwahi kumbuka tena. Bye.
Guys, we have given the documents here.
Na at least una change hata nguo. Kwani unashindana na nguo moja una pesa?
Tabadilisha tu.
Kwani umewahi muona place ingine?
Nikupeleke boutique. Ai, hii jamaa sana nikimuona tu.
Ni mashida si kutaka bro.
Shida za nini tena? Niambia hata sasa hivi kuwekea at least ka kitu. Kidogo unaweza nisaidia na M-Pesa namba.
Eh, mazee tulipia hadi fare.
Ah, nitakuwekea.
Hata fare hatuna man.
Before ufike hapo nje nitakusaidia kila kitu.
Okay. Sawa sawa, asanteni.
Sawa, bye.
Sawa.
Yeah, bye.
Ah.
Bye.
So guys, tumeona venye kumekuwa tena. Mtoto aliuzwa, lakini uzuri wametupea documents. Sasa nikashindwa, kwani watu wameruka akili. Wameuza mtoto wenyewe, alafu wakatupea documents. Sasa ni vizuri tupelekee Ivy, tutapigia simu na maybe kutoka hapo tafanya mambo zake. Director, let's go. Hii maisha bana guy. Yaani unajituma wewe kusaidia watu. Hey. I wish ni mimi naweza pata mwanamke kama huyo aniweke vizuri hivyo. Siwezi kuwa na madharau kwake hata kidogo. Bro, what I think, siko na namba yake hivi. Mimi naweza mpigia simu na kutoka hapo tuongee na yeye. Sasa tumpigie simu.